Baada ya kuwa watu wengi wamemshambulia sana Kajala Masanja na kumtusi kwamba ana roho mbaya, mnafiki, ana roho chafu kwa sababu hawakusema kitu wala kufanya kitu kipindi Niffer yuko matatizoni. Lakini baada ya Niffer bwana kuwa ametoka ndo ameanza kujisemesha semesha, na nimetoka kuletea comment ya Kajala Masanja na ya Paula kwa Niffer baada ya Niffer bwana kuwa ameandika ujumbe wake kwa mara ya kwanza kuwashukuru Watanzania na wote waliomsupport, ambapo Niffer ameweza kuthibitisha kuwa Paula ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kwenda kumuona Niffer gerezani. Sasa kama Paula alienda, it means kwamba na Kajala alienda, au sio? Sasa Paula yeye amecomment kwamba welcome back my sister, na Niffer akamjibu kwamba asante sana Paula binti Sayuni kwa kuwa wa kwanza kabisa kuja kuniona gerezani. Kajala Masanja pia aka comment, na kwenye ile comment sasa ya Kajala Masanja, Niffer pia akamjibu kwa kumwekea emoji ya love na nini na kusema I love you so much mom, my mom I love you so much. Unaona bwana. Sasa watu wakamshambulia kweli kweli Kajala kuwa ni mnafiki kwa sababu alikaa kimya kipindi Niffer yuko matatizoni. Sasa Niffer ametolea ufafanuzi hilo ambapo amewaposti Kajala na Paula, alafu na kuandika kuwa my dear Paula, thank you so much. Ulikuwa wa kwanza kuungana na marafiki zangu kuja gerezani kuniona weekend ya kwanza kabisa, na ukaniachia mpunga wa kutosha, na mara ya pili tena ukaja na familia nzima, wewe Kajala Masanja, Mario. I was more than happy. Allah awape heri sana. Asanteni sana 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 kwa moyo wenu wa upendo. Mungu awabariki sana. Nawapenda leo na kesho. Allah waepushe hasadi na macho ya uovu baina yetu. Nyie ni familia. Asanteni sana kwa kunipa faraja mama yangu. Asanteni sana kwamba asanteni sana kwa kumpa faraja mama yangu. Anasema anawashukuru sana nyie kwa kila hali. Unaona bwana. So huo ni ujumbe ambao mwanadada Niffer ameweza kuandika kuhusiana na wale ambao wanahisi kuwa Kajala Masanja na Paula ni wanafiki, hawakufanya kitu Niffer alipokuwa gerezani. Hawakufanya kitu Niffer alipokuwa gerezani. Ndio maana sasa hapa kwenye comment hii ya Kajala Masanja ambayo ameiandika tu my baby, na Niffer akamjibu my mom I love you so much, watu wakaja kuanza kumshambulia Kajala Masanja, ambapo huyu hapa anasema Kajala, mnaomwataki Kajala Masanja nyamazeni tu, hamna mnachokijua jamani. Huyu anasema Kajala Masanja unasemaje wewe? Mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema Kajala Masanja toa unafiki wako hapa. Kajala Masanja ni kuokotee mawe, hebu muacheni binti wa watu maana mmezidi maigizo. Mwingine anasema Kajala Masanja, Niffer huyu ndo pekee alikuwa anakusapoti kila siku, wengine wote takataka. So huyu hapa anasema Kajala Masanja ndo mtu pekee aliyekuwa akimsupport Niffer kila siku. Mwingine anasema Niffer, ushauri wangu kwako mrembo, na kuomba sana uachane na michambano ya kibiashara kwenye mitandao. Pia usiwe mwepesi sana kuwajibu wasiokupenda, kama kimya, kimya pambana na kilichopo mbele yako. Wakikuandama sana vumilia, maumivu yatapita na utasonga mbele. Kajala Masanja na kidogo tu hapa ndugu yangu, kwamba na kidogo tu hapa ndugu yangu pokea, akamtukana. Huyu anasema Kajala Masanja, hii kesi yako ni ngumu sana Kajala. Yaani huyu Niffer sio wa familia, ingawa ndio chanzo chake. Anasema huyu Niffer ni wa Tanzania, hivyo basi huyo mtoto ni zaidi ya vile star. Ana maana gani huyu? Anasema Niffer, wewe na yule kaka jamani, huku nje tuliwapigania wote, sio wewe tu mwenyewe. Kilichotuumiza zaidi ni bado mdogo, ni bado mdogo. Tukiwaza unaenda kulala maisha jela. Jamani, ile siku mama nalia ise, ilinigusa sana kiukweli. Hata kama mtu humpendi, lakini kwa ile video ya mama akilia kiukweli ilitugusa sana. Ilitugusa sana. Kuna kiwango cha mabaya unatamani apate Kwamba kuna kiwango cha mabaya anasema kwamba kama mtu humpendi, kuna kiwango cha mabaya unatamani yampate, lakini kwako hata wasiokupenda walionyesha kupinga. Anasema kwamba wewe kuwa kwenye mahali ulipokuwa. Mungu ni mwema, umerudi salama, endelea ulipoishia. Mwingine anasema Niffer, tunakupenda sana. Sina cha kusema zaidi ya kumtukuza muumba wetu kwa kila jambo. Mwingine anasema kwamba Kajala Masanja, toa unafiki wako hapa, maana wewe ulikaa kimya kipindi mwenzako yuko kwenye matatizo. Mwingine anasema kwamba Niffer, nafsi zimefurahi, mioyo yetu imesuzika. Japo hatujulikani ila lazima tukupe maua yako. Watu tunakupenda sana. Mwingine anasema Niffer, piga kazi kipenzi cha Watanzania, maana tuliumia sana. Katu usikate tamaa ukahisi umerudi nyuma, bali umepewa kibali cha kupambana zaidi na zaidi. Kajala Masanja, acha unafiki wako mjinga wewe. Kajala Masanja huyu anasema Niffer, asante sana Mungu kwa kusikia maombi yetu. Mwingine anasema kwamba Kajala Masanja tutokee hapa. Huyu anasema Kajala Masanja, we appreciate you for the love. Mwingine anasema kwamba jamani, Niffer kashatolea ufafanuzi kuwa Kajala Masanja na familia wote walikwenda kumuona. So ndio hivyo. Watu bwana wanamshambulia hapa Kajala, lakini Kajala ni mmoja wa watu waliokwenda kumuona Niffer gerezani. Unaona bwana. Na kipindi cha kwanza kabisa Niffer anakuambia. Huyu anasema kwamba tembea taratibu Tanzania sweetheart, usije ukajikwaa alafu ulivyo angalia juu shingo haijauma, pole kipenzi. Huyu anasema mashallah, mashallah, furaha yetu, upo salama, Allah endelee kukulinda na kukulinda siku zote.